Msikilizaji, hello mfugaji, karibu tena kwenye makala yetu inayozungumzia masuala ya ufugaji wa kuku, na leo tutaenda kutazama kwa kina swala la kuku kudonoana. Ukitazama vizuri, aina ya midomo ya wanyama imeumbwa kulingana na aina ya vyakula wanavyokula. Lakini pia tukija kuangalia mlengwa wetu ambaye ni kuku, mdomo wake kwa namna ambavyo umetengenezwa kwa namna ya kudonoa vitu kama vile nafaka au mbegu mbegu. Sasa lakini wakati mwingine anatumia mdomo wake vibaya, badala ya kudonoa nafaka anawadonoa wenzio, na hili linakuwa ni tatizo. Sasa basi, leo tutaenda kuangalia kwa kina ni namna gani ya kuweza kukabiliana na tatizo kama hili au kulizuia. Kwanza kabisa tuzungumzie swala moja linaloitwa tabia za fiziolojia. Tabia za fiziolojia hizi ni zile tabia ambazo zinakuwa kwenye makundi ya kuku, aina mbalimbali ya makundi na kuku wa aina tofauti tofauti, wa kienyeji, wa kisasa, wote wana hizi tabia za kifiziolojia. Zipo kama nne hivi, lakini leo tutaangalia tabia mbili tu. Tabia ya kwanza ni swala la utawala, lakini pia tutaangalia swala la himaya. Utawala ni ile hali ya kuwa na watawaliwa na mtawala. Na kwa kuku kama walivyo wanyama wengine wa porini au wa mwituni, nao hii tabia wanayo. Lakini pia kuna swala la himaya. Himaya ni ile hali ya kuwa na eneo lako la utawala. Yaani unakuwa mtawala lakini unakuwa na eneo lako la utawala. Kwenye makundi ya kuku haya mambo yapo. Lakini kwa kawaida huwezi kuona juu juu, ila ukifuatilia kwa undani zaidi ndio utakuja kugundua kuna kuku ambao ni watawala na kuna kuku ambao ni watawaliwa. Kuna kuku ambao wana maeneo yao, wana mahimaya yao au territory, wa maeneo. Kuna kuku wanaokaa kwenye kona, kuna kuku wanaokaa juu, kuna kuku wanaokaa chini. Sasa basi, kudonoana kunatokea kwa sababu ya nini? Kudonoana kwa kuku ni kama ishara fulani ya wale watawala kutoa maelekezo au maagizo kwa kuku wenzao ambao wanawatawala, wale wa kundi la chini. Na katika ngazi za utawala, wale wa chini kabisa ndio ambao mara nyingi huwa wanadonolewa manyoya. Hii inatokea kwa kawaida. Kuku kabla ya jambo lolote lile la kuanza kuwadonoa wenzio, kuku kwa asili huwa anakula manyoya yaliyodondoka chini. Hii ni kwa sababu yale manyoya yana kiwango kikubwa sana cha virutubisho vya kujenga mwili almaarufu kama protini. Sasa basi, ili kuku kufidia uhitaji wa protini mwilini, mara nyingi huwa anakula yale manyoya ili kuweza kufidia protini inayohitajika kwenye miili yao. Lakini pale ambapo kuku anaanza kula manyoya kutoka kwenye miili ya wenzao, tayari kule ni kudonoana, tatizo linaanzia pale. Na hii ina mwanzo wake. Ataanza kudonoa manyoya ya wenzake. Baada ya hapo, katika kutoa lile nyoya, atadonoa na ngozi itapasuka, ataonja na ladha ya damu na ataona ile nyama, ataendelea kula. Baada ya ngozi atakula, baada ya nyoya atakula ngozi, ataanza kula nyama, na matokeo yake swala la kudonoana litaendelea, na yule atakayekuwa anadonolewa hatimaye anaweza akafa. Hii inatokea sana kwa kuku wakubwa. Swala hili linasababishwa na mambo mengi sana, lakini kwa kifupi tumejadili mambo machache ambayo yataenda kuelezea na ndo yanayochangia kwa kiasi kikubwa sana au kuku kuanza kudonoa wenzao au kudonoana. Jambo la kwanza kabisa, kuku kupewa chakula ambacho sio mlo kamili. Chakula hichi kinakuwa kina uduni wa viinilishe ambavyo vinahitajika kwa kiwango fulani katika miili ya kuku. Ili kuweza kutambua ni namna gani chakula chako kama kinawafaa kuku husika, inategemea na aina ya kuku unaofuga na umri wao. Unaweza kutazama video, link ipo chini kwenye maelezo ya comment. Unaweza ukachukua link hiyo ukatazama vizuri kwa umakini namna ya kutengeneza vyakula ambavyo havina uduni wa viinilishe. Jambo la pili, katika vyakula vya kuku tunavyowapa, tunatakiwa kuongeza virutubisho vyenye asili ya wanyama. Hapa namaanisha vitu kama vile dagaa, uduvi, damu. Vitu hivi tunaweka kwa 5% ili kusaidia ile hali ya kudonoana kupungua. Chakula cha kuku ambacho kinatengenezwa bila uwepo wa hizi 5% ya vyakula virutubisho vinavyotokana na wanyama hupelekea au huchangia kuku kuanza kudonoana. Jambo lingine ni joto kali. Kuku hana uwezo wa Hana uwezo wa kukabiliana na joto kama ilivyo kwa binadamu na wanyama wengine ambao wana vinyoleo vinavyowasaidia kupumua na kupunguza joto kali mwilini. Kuku ana joto kali lakini pia hana vinyoleo. Kwa maana hiyo joto lile la nje likizidi linamuathiri sana kuku, kuchangia kuanza kudonoana, kuanza kuwadonoa wenzie. Jambo lingine ni mwanga mkali. Kwa kawaida mwanga mkali unaotokana na taa au mwanga wa jua unaoingia bandani moja kwa moja unaweza ukachangia kuku kudonoana pale ambapo kuku anataga, wenzie wanamuona, wanaenda kudonoa pale ile eneo ambalo yai linatokea kwenye sehemu zao za haja. Lakini pia mwanga mkali unakuwa unawapa kuku aina fulani ya stress. Kuna taa ambazo ni maalum kwa ajili ya kuweka ndani ya nyumba, aidha kwenye mabanda ya kuku au nyumba za binadamu. Taa za ndani zinakuwa zina mwanga hafifu kidogo ukilinganisha na taa za nje. Kuna watu baadhi ya wafugaji wanachukua taa zenye mwanga mkali zaidi na kuziweka ndani na wanawasha kwa muda mrefu zaidi bila ya kujua zile taa zinapelekea wale kuku kukaa muda mrefu kwenye mwanga, na hii hali inawapelekea wanaanza kudonoana. Jambo lingine ni swala la mrundikano. Mrundikano wa kuku ni tatizo kubwa sana kwenye mabanda wengi ya wafugaji, na hili swala linatokea kwa sababu tunajenga mabanda bila kuzingatia vipimo. Tunaweka kuku bila kuzingatia vipimo au ukubwa wa mabanda yetu. Kwa kawaida kuku wa nyama tunawaweka kuku 8 mpaka 10 kwenye mita square moja. Lakini kuku wa mayai tunaweka kuku 6 mpaka 8 kwenye mita square moja. Tofauti na hapo utasababisha kuku waanze kudonoana kutokana na ile hali ya mrundikano. Hiyo unaweza kumtafuta mtaalamu aliye karibu nayo au fundi anaelewa atakufafanulia mita square moja kwa kuku 8 tunamaanisha nini. Swala lingine ni kuwa na vyombo vichache vya chakula. Vyombo vya chakula na vyombo vya maji vinatakiwa viwe vya kutosha. Lakini hapa kwenye vyombo vya chakula na maji pia vinaendana moja kwa moja na ile hali ya kuwa na jua na mwanga. Kwa kuku ambao ni wanyama wanatakiwa kula mpaka wakati wa usiku, taa zinatakiwa kuwa juu ya vyombo vya chakula. Kitendo cha taa kuwa pembeni, upande mwingine wa vyombo vya chakula kunakuwa hakuna mwanga wa kutosha, au vyombo kuwekwa sehemu ambapo mwanga haufiki vizuri. Ila ukiweka taa juu ya kila chombo, kuku wataona wote kuzunguka eneo ya chombo kile. Vyombo hivi vya chakula kwa vifaranga wakiwa kuku 100, tunaweza kuweka masinia 4 siku 3 za mwanzo. Wanavyokuwa wamefikisha wiki 2 au wiki, tunaweza tukaweka vyombo vile wanaviita long feeder, vyombo virefu vyenye matundu vile. Kuna vya kuku vifaranga 24, kuna vifaranga 25. Kwa ukiwa na kuku 100, chombo kimoja kinabeba vifaranga 25. Ukiwa na kuku 100 unahitaji vyombo 4. Wanavyokuwa utaendelea kuongeza, lakini kuku wakubwa kwa kawaida vyombo vya chakula huwa tunaweka vyombo 6 mpaka 8 vya chakula ili kuhakikisha kwamba ile tatizo la kuanza kupigana au kung'ang'aniana chakula ambao kinapelekea kuku wengine kudumaa, wengine kuwa wakubwa, wengine wadogo, linakuwa halitokei. Na vyombo vya maji vinatakiwa viwage angalau viwe katika vyombo viwili vya chakula, chombo kimoja cha maji kinakuwa katikati. Kwa hiyo tukiweka vyombo 8 vya chakula, katika kila vyombo viwili kunakuwa kuna chombo kimoja cha maji katikati. Mwisho kabisa, kuku kula chakula cha tambitambi au punje punje kinawapelekea kushiba haraka na kukosa kitu cha kufanya, hasa kuku wa mayai. Ndiyo maana vyakula vingi ambavyo ni vya punje punje hawawapi kuku wa mayai au kuku wanaotaga au kuku wengi waliofungiwa ndani ambao sio wanyama, kwa sababu itawafanya wamalize kula haraka, wakose kitu cha kufanya, afu wataanza ile tabia ya kuanza kudonoana. Hayo ndo baadhi ya masuala ambayo yanapelekea kuku kuanza kudonoana. Sasa basi tuangalie ni namna gani tunaweza tukazuia au tukawasimamisha kuku wasiendelee kuwadonoa wenzao ambao tayari wameshaanza hii tatizo. Kuna dawa maalum za kupulizia vidonda. Unaweza ukapulizia hizi dawa ambazo kwa rangi yake na namna zilivyo zitawafanya na harufu ilionayo zitawafanya wale kuku wanaowadonoa wenzao wasiweze kuwasogelea tena. Lakini njia nyingine rahisi ni kuwatenga wale kuku waliodonolewa. Na njia rahisi kabisa ya mwisho, wale kuku ambao wanawadonoa wenzao unaweza kuwafuatilia ukawapeleleza.
Wanakuwa na tabia ya kuanza kuwadonoa wenzao, unawakamata na kuwatoboa na kuwachoma midomo moto, na hii tabia inaweza ikatoweka kabisa. Lakini ikiwa ni vigumu kuweza kuwabaini wanaoanzisha ile tabia, unaweza ukawakusanya kuku wote ambao hawajadonolewa ukawakata midomo na hili tatizo likaisha. Karibu tena Poultry Care, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, comment hapo chini tuambie.